Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi nami nichangie kwenye wizara hii muhimu na kaimu waziri mkuu anisikilize vizuri. Mheshimiwa Naibu Spika, sote tunajua adha ambayo wanapata wastaafu wetu. Sote tunajua kikokotoo bado ni janga, na hii haijaisha mpaka iishe. Ilianza kulalamikiwa tangu sheria inatungwa. Hitaji lao ilikuwa 50% wachukue mafao kwa mkupuo, mkaleta 33. Bado kuna manunguniko ya watumishi. Nikiwaonyesha meseji zangu za maaskari, za walimu, za manesi, za madaktari, shida. Mtu anastaafu anapewa milioni 17, hajajenga. Tunajua mtumishi wa umma anafanya kazi kwenye mazingira gani. Kuteleza si kuanguka. Turudi tukae, tuwasikilize. Hizi ni pesa zao, serikali inaweka. Wapeni mafao kwa mkupuo kwa 50%, hiyo nyingine muwape kidogo kidogo. Yale mafao ya mkupuo ndio yanayowasaidia, si hiki ambacho mnawapa kila mwezi. Wakiweka misingi, haya maisha mengine yatakuwa ya kawaida. Na tulisema hapa tangu mnabadilisha sheria, mnasema mnabadilisha sheria ili kuwe kuna manufaa, lakini tulikuwa tunajua, mlikuwa mnajua mifuko inakufa na mkufanya tathmini, mkaenda mkaunga tu huko huko, madhara yake ndio haya. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, leo mifuko yetu ina shida. Mimi nazungumzia mfuko mmoja tu hapa unaohusu watumishi wa serikali wa PSSSF. Kwa mujibu wa sheria ya mifuko ya hifadhi ya jamii, ukwasi unatakiwa uwe 40%. Kila ripoti ya CAG ya kila mwaka inaonyesha ukwasi 20%. Kwa sababu gani? Serikali mnachukua hela kwenye mifuko, mnaenda kuwekeza, hamlipi. Wakati tunapitisha bajeti hapa 2020 21, mlilipa kwa non cash bond trilioni 2.1, mkasema mwaka ujao wa fedha mnalipa trilioni 2.4, mpaka leo hamjalipa. Sasa hii mifuko itawezaje kuwa stable? Na Mheshimiwa Naibu Spika, nakupa mfano. Naanza tu kwenye takwimu za mwaka Juni 2020. Michango ya wanachama kwenye mfuko ilikuwa bilioni 1 na milioni 364. Mahitaji ya mafao ilikuwa bilioni 1 na 554. Niongeza walioenda kuchukua kwenye vyanzo vingine milioni 190. Sasa kwenye hiyo niongeza wameenda kuchukua kwenye investment income yao ambao kwa mwaka huo ilikuwa milioni 400. Can you imagine? Wakipunguza hapo wanabaki na nini? Yaani hapo wamejikusanya kwenye investment zao kwa mwaka PSSSF milioni 400 na haya. Nakuja mwaka Juni ulioishia 22. Michango ya wanachama bilioni 1.5, milioni 1 na 526. Mahitaji ya mafao bilioni 1 697. Pungufu walioenda kuongeza ni milioni 171. Kwa mwaka huo ukiangalia investment return yao ni milioni 587. Sasa wakitoa hapo wanabaki na nini? Kwa mwaka yani wameangalia walipo invest kule ni milioni 500, alafu sasa wapunguze milioni 177. Mfuko ambao serikali inaenda kukopa haiwalipi, inaenda kuinvest maeneo mbalimbali, hairudishi fedha. Nilikuwa naangalia ukurasa wa 28 hotuba ya Waziri Mkuu. Kaongelea tu uzuri, ndio hatukatai kuinvest. PSSSF kwenye huko Mkulanzi ambako wanasema wamezalisha tani sijui 50 za sukari, wamewekeza 96%, lakini kwa miaka 4 wamepata hasara bilioni 11. Hawa watu ambao investment income yao kwa mwaka milioni 500. Ukienda kiwanda cha ngozi wameinvest Mtaji asilimia 86. Wamepata hasara kwa miaka 4 mfululizo bilioni 4.5. Sasa mnachukuaje hela za wanachama mnaenda kupeleka sehemu ambayo inapata hasara? Inaonekana mlikuwa hamjafanya tathmini ya kina kuhusiana na investment kwenye eneo hilo. Wastaafu hizi hela ni zao, hizi pesa ni zao, hatukatai kuchukua kuwekeza. Lipeni basi madeni, tuone basi huko hata kwenye mshiko wao kwa mwaka unaeleweka. Sasa mnakomba mabilioni afu wenyewe wanabakia milioni 500. Jamani, kweli eh? Hata ukitaka kulipa wastaafu ni shida. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nije nizungumzie swala la madawa ya kulevya. Na mimi nasemaga kila siku na mdogo wangu ameathirika na yuko soba ya Bagamoyo. Serikali lazima muwekeze kwenye kutibu. Lengo la kuanzisha tume ilikuwa ni kuzuia, kukamata na kutibu waraibu wa madawa ya kulevya. Mmejikita kwenye kukamata na sasa hivi mnakamata sana. Mnajua kwa sababu gani? Kwa taarifa ya Umoja wa Mataifa, huko duniani wazalishaji wa madawa ya kulevya wameongezeka kwa asilimia 25. Na hizo mnazozikamata ni ndogo, bado watu wanaingiza kimya kimya, vijana wetu wanaathirika. Sasa wakati mnaendelea kupambana, hakikisheni wale walioathirika mnawatibu, na mkishawatibu mtapunguza magonjwa ambayo yanatokana na kutumia dawa za kulevya. Watu wanaharibika ini, wanaharibika figo, mwisho wa siku mnakuwa na mzigo mzito wa kuhudumia magonjwa ambayo yanatokana na madawa ya kulevya, huku mngeendelea kuwatibu. Kwa mfano, kwa sasa hivi mati kliniki ziko 11 tu. Tathmini ambayo mnaitumia sasa hivi ya wagonjwa mlionao 530,000 ya tangu 2014, kweli hamjafanya tathmini, mnawezaje kuhakikisha mnapambana na hili janga? Mati kliniki 11. Haya, ukienda tu pale kwa mfano ya Mati kliniki ya Mwananyamala, wagonjwa watu wanaokunywa dawa pale ni msongamano 1500. Nenda Muhimbili 1200, nenda Mati kliniki ya Tanga zaidi ya watu 1000. Lakini walioathirika ambao kwa takwimu zilizopitwa na wakati 530,000. 30,000 ni watu ambao wanajidunga, 500,000 ni wale ambao wanavuta, wanalamba. Sasa mnawezaje kupambana na takwimu latest? Serikali yenyewe mna rihabu moja na haijaisha. Like seriously? Kwa tatizo kubwa namna hii kweli? Alafu huku mnatupa taarifa sijui mmekamata bangi, mmechoma, sijui nini. Bado kuna tatizo la msingi ndugu zangu. Ukiwa na mtu ambaye unamhudumia, mosi, future yake imeharibika. Kingine ni mzigo wako wa milele. Leo kuna sober house 40, lakini mnazisaidiaje? Hizo ni za watu binafsi. Nyie serikali hamna. Tatizo ni kubwa, tatizo ni kubwa sana.
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimhakikishie kwamba kwa mujibu wa mikataba ambayo nchi yetu imeridhia na kukubaliana kimataifa katika mapambano dhidi ya tatizo la dawa za kulevya ni pamoja na kushirikisha wadau mbalimbali na sio kazi inayoweza kufanywa na serikali tu. Kwa hiyo tunachokifanya, Mheshimiwa Naibu Spika, sober house zinazoanzishwa na wadau kila mwaka, serikali ndani ya bunge lako tukufu imekuwa ikitenga bajeti ya kuzisaidia hizo sober house ili ziweze kufanya kazi nzuri ya kuendelea kuwahudumia waraibu hao. Kwa hiyo ni lazima waheshimiwa wabunge tujue kwamba kazi inayofanywa na serikali ni nzuri sana kwa kushirikiana na wadau hao ambao wamekuwa wakianzisha hizo sober house. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, ikiwa ni pamoja na kuyafanyia kazi maeneo hayo yote matatu, Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inawajibika ipasavyo na ndio maana mmeona mapambano dhidi ya dawa za kulevya yanafanikiwa, na Mheshimiwa Esther utakubaliana na sisi kazi nzuri inafanyika.
Mheshimiwa Bulaya, taarifa hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, siipokei kwa sababu kutenga ni jambo lingine, kupeleka ni jambo lingine. Kupeleka ni jambo lingine. Mimi sisimami hapa kuongea bila kufanya utafiti. Bila kufanya utafiti. Ungezitaja hapo data. Mimi ndio maana nimekutajia hapa. Zamani tume ilikuwa inaweza ikawasaidia hata kuwalipia kodi miezi 6. Sasa hivi hakuna na wanasafa. Ni jambo la kupokea tu dadangu. Ni jambo la kupokea kwa sababu hili ni janga letu sote. Kizazi kinaharibika. Sasa wastaafu wanungunike, vijana tusiwekee misingi bora.
Kengele ya pili hiyo, asante.
Tunafika wapi? Mheshimiwa.